Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo zinatrendi kwa mtandaoni. Tupo na Kalima Story pamoja na Alikiba. Alikiba bana, naye pia ameweza kuachia video yake ambayo inaitwa Jiraz. Video moja, ngoma moja ni kali sana kikweli. Ngoma mimi napenda sana kuisikiliza. Video pia nimeangalia, ni video kali, iko vizuri sana. Sasa changamoto imekuja na watu wakaanza kuongea maneno mengi sana, ni baada ya ngoma ya Alikiba kuonekana ina spidi ndogo sana tofauti na jinsi alivyomzoea Alikiba. Watu wakaanza kuhusanisha na kwa sababu kipindi Diamond juzi ametangaza atatoa video leo, pia Alikiba alikuwa ameshatangaza naye atatoa video, ilikuwa ni jana, yani jana, yani wote kwamba siku ya Alhamisi Diamond alitangaza kutoa video ambayo ni ile hiyo ambayo ilitoka jana. Alikiba pia naye akatangaza kutoa video ambayo inaitwa Jiraz, lakini akawa ameahirisha kwa sababu kulingana na msiba ambao umetokea wa msanii mtoto sorry, sio msanii, wa mtoto wa mtangazaji Masudi Kipanya, na akasema kwamba kwa heshima yule mtoto, kwa sababu alikuwa ni rafiki yake na Alikiba, alikuwa ni rafiki yake pia na Diamond, akasema kwa heshima yule mtoto Alikiba akasema kwa heshima ya Malcolm ambaye ni mtoto wa Masudi Kipanya, sitotoa ngoma kesho video. Watu wengine wanasema kwamba oh, kamuogopa Diamond, si nini, mimi karudi, kila mtu akaongea la kwake, lakini wengine wanasema kwamba wenye uelewa ambao tuweza kuelewa ambaye zaidi tukasema kwamba okay, kama rafiki yake yule Malcolm, kwa sababu shaye kumuona Alikiba aenda pale, alienda kumwimbia, umeona, na Diamond pia shaye kwenda kumwimbia, lakini Diamond aliweza kuachia ngoma kwa sababu kila mtu anagana ratiba yake. Mauti ameshamkuta mtoto, hamna namna, inabidi shughuli zingine ziendelee, lakini Alikiba kwa heshima aliweza kusema kwamba asitoachia video siku ya Alhamisi, basi ataachia video siku ya Ijumaa. Sasa video ameweza kuachia, lakini spidi yake ikaonekana ni ndogo sana. Sasa hapa Kalima Story yeye alichokuja kukifanya, amekuja kuposti video hiyo, screenshot kipindi na 1 hour na kusema kwamba he, jamani, ndio kusema kwamba Alikiba yani hamsupport tena mashabiki zake, mbona mmemtelekeza jamani? 1 hour, yani lisali moja ilikuwa na views 25,000. Hiyo Jiraz ambayo ni official videos ya Alikiba. Dakika 20, 1 hour ilikuwa na views 25,000. Wakati Diamond ile video yake ya jana, dakika 38 ilikuwa na views 100,000 na 1 hour ilikuwa na views 200,000. Umeona? Kwa hiyo unaona kabisa hapo mambo yalikuwa ni moto sana Alikiba, lakini lisali moja ana views 25,000. Sasa hivi ina masaa matatu mpaka mimi nakuja kuletea taarifa, ilikuwa na masaa matatu ilikuwa na views 90,000. Kipindi natoa taarifa hii Alikiba ilikuwa na masaa matatu na views 90,000. Sasa watu wakasema kwamba hey, Alikiba kuna nini jamani? Kalima Story akasema kwamba Team Kiba mpo wapi jamani, amkeni twendeni YouTube tukaangalie ngoma, mwamsheni na dada Mange Kimambi, hatukubali ngoma ifike 1M ndani ya masaa 12, tuvunje rekodi ya Diamond Platnumz kwa sababu Diamond kafikisha views milioni 1 ndani ya masaa 13. Sasa Alikiba yeye masaa matatu sasa hivi ana views 91,000. Huenda lakini inaweza kubadilika hali kule mbele ukashangaa ikaanza kutembea kwa spidi kubwa sana, lakini kwa sababu spidi yake japo ni ya kawaida, sio mbaya sana wala sio nzuri sana, ni ya kawaida. Kwa hiyo Alikiba, Kalima Story anasema kwamba ndani ya masaa matatu tunataka tuvunje rekodi ya Diamond, masaa 12 tufikishe views milioni 1. Baada ya kusema hivyo, naona comment za watu hapa ni nyingi. Wanakuja huyu hapa anakuja kusema kwamba yani mpaka Mange awabusti, la sivyo hamwezi. Naweza kwamba msichanganye hadi Team Konde, chukueni na Team Konde muweze kuangalia ndo ngoma itafikisha hao views. Wanasema kwamba uzuri wa Kiba yupo really, hana mambo ya maroboti. Nyie naamini WCB mnatumia maroboti ndio maana ngoma zenu zinatembea sana. Wanasema kwamba mlitoa ngoma ili kuifunika ya Simba, mmekwama, tuko busy na hiyo. Wanasema kwamba Kiba asipopewa support na Mange Kimambi huwa atoboi kabisa, hadi Mange amke ndo anambusti. Wanasema kwamba mwache ale jeuri yake kwanza, hata tukifikisha 1M haposti hata kutushukuru, anakaga kimya, na sisi tunaona haina haja ya kwenda huko, tunakaushia tu hiyo video kwenye magrupu, hatuendi YouTube. Kwamba Alikiba bana yeye ngoma ikishafikisha hata 1M huwa hawashukuru mashabiki, anakaa kimya, anazinda. Kwa hiyo wanasema kwamba acha tumnyoshe ale jeuri yake. Huyu mwingine anasema kwamba na leo katoa siku mbaya sana, mashabiki wa Simba wanamfuatilia Mo, kwa hiyo ataendelea ku Sasa kwani msiba haujaisha au jamani? Sasa poleni sana jamani, nimeshikwa pabaya, naona sasa hivi mambo hayaendi kabisa. Views 25,000 ndani ya sali moja. Du, Poleni sana. Nasema kwamba tunaenda mama bora in real reviews, hatuwezi nunua hiyo 1M hata kama tukipata ndani ya siku 3 hatuna shida sisi. Wanasema kwamba sio nyie tu, jikusanyeni na timu jirani Konde Gang mkaangalie video labda mtaweza. Wanasema kwamba shida hawalipi machawa wake, ndio maana hawataki kuipromote hiyo ngoma. Diamond atumia pesa kuweza kuiboost ngoma yake kwa machawa, wanapromote, kila mtu anaposti kwa kadri awezavyo, kina Aristote, Juma Lokole na wengine wengi kuipromote ngoma iweze kufika viral. Lakini Alikiba ni mtu ambaye yeye hatoi pesa kwa machawa. Wanasema kwamba nauliza tu, msiba tayari umeisha au? Anasema kwamba huyo Mange sio mjinga kihivyo, anajua kuwa views za Mondi ni halali kabisa, zingekuwa fake angesha post kitambo sana. Wanasema kwamba yeye mwenyewe mzee wa mashabiki wake wapo hivyo hivyo, wanajikuta wanajivutavuta sana. Alikiba na mashabiki wote hali moja. Wanasema kwamba leo mtasema yote si mna tunampa mpaka siku 2 ndio anafikisha hiyo 1 million. Wanasema kwamba hebu tumsubiri tuone hiyo rekodi itavunjwaje. Masaa 12 mfikishe milioni 1? Hapana kabisa, mimi nakataa. Wanasema kwamba sisi team Diamond tunasubiri kuona that miracle, tuone miujiza ya 1 million ndani ya masaa 12 kwa views hao lisali moja watu 25,000. Hapana, hamtaweza. Wanasema kwamba hana kazi Kiba, hawezi pata hizo views kwa masaa hayo. Wanasema si Konde tena leo Kiba, jamani. Wanasema kwamba umelala yu Ali, umelala u. Wanasema kwamba si unawaambia watu wabuza Kiba hawezi kufikisha hao views unaosema Kalima Story, tuko hapa. Wanasema kwamba ila huu wimbo mkali jamani, sema views sasa du, si tatizo ni nini? Ukiachana hiyo tena Kalima Story akaja akaongeza ujumbe anasema kwamba jamani, Official Kiba ameachia ngoma, twende YouTube, ngoma itafika 1M leo, hatuwezi kupitwa. Jana 1 hour walikuwa 200,000 k, afu yeye 2 hours ana hapa alikuwa na masaa mawili ana 50,000. Jamani, haiwezekani. Hebu twendeni tukaangalie mpaka tufikishe hao views. Umeona? Kwa hiyo watu Kalima Story anaendelea na kampeni. Jamani, jamani, amkeni, twendeni, Alikiba katoa ngoma. Wewe una maoni gani? Wewe comment yako sisi tutapita nayo, lakini kwa taarifa nyingi zaidi tukutane baadaye endapo Mola akijalia. Lakini kama ndo mara ya kwanza kutembelea channel hii ya 2GEZA Online, basi fanya kusubscribe kuhakikisha unapata taarifa zote ambazo sisi tunakuwa tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye endapo Ja akibless. Asante.